Show ambayo pia itakuwa inafanyika TV leo, show ambayo pia imeweza kuzua tu speculation pale katika social media, ambayo pia ni show ambayo pia imeweza kuhusisha tu wasanii mbalimbali hapa nchini Kenya, ikiwa tu inajiita Kamba Festival, ambayo pia imeweza kuzua tu reaction nyingi pale katika social media kwa sababu tu wameweza kuinvite wasanii wengi kutoka nje, na licha tu watu wengi walikuwa na feel ya kwamba ni Kamba Festival ambayo pia inafaa tu kuwe na wasanii kutokea tu kule Ukambani peke yake, lakini tu kumbuke baadhi ya wasanii ambao pia wameweza kujumuisha pale ni Prince Indah ambaye pia watu wengi tu zaidi wanafahamu nyimbo zake tu hapa nchini Kenya, kwa sababu mara nyingi tu nyimbo za Prince Indah zinachezwa katika club na pia tu sehemu mbalimbali, na pia alikuwa tu mmoja ambao pia alikuwa tu ameweza kualikwa pale katika Kamba Festival ili tu aweze kufanya performance ya kwake, na bado tu yuko katika list, hajaweza kutolewa bado, lakini tu kuna speculation pale katika social media zinasemekana tu ya kwamba baadhi tu ya mashabiki ambao pia watakuwa na attend hiyo Kamba Festival wameweza tu kumreject Prince Indah kwa sababu tu si yeye sio Mkamba, na pia tu wanafeel wanangefaa tu kuweza kujumuisha wasanii wa kutoka kule Ukambani zaidi kuliko wale ambao pia wako outside, kwa sababu tu ni affair, walikuwa na feel ni affair Wakamba peke yake, lakini tu wale event organizers waliweza kubahatika na kuweza kuminvite Prince Indah na pia na wasanii tu mbalimbali ikiwemo tu Ogaobinna ambaye pia inasemekana tu ya kwamba atakuwa MC, lakini Prince Indah ni issue ambayo pia imeweza kuzua speculation pale katika social media kuweza kuona kana kwamba baada tu ya watu kujaribu kuweza kumbul pale katika social media kuweza kuattend Kamba Festival kwa sababu walikuwa wanamwambia hao hawa invite wasanii wao katika Luo Festival ambao pia inafanyika tu kila mwaka, inakuwa kwaje hao pia wanakuja kuperform Kamba Festival, issue ambayo pia ni baadhi tu ya comments ambazo pia zilikuwa zinaendelea kutolewa pale katika social media, lakini Prince Indah hajaweza kutoa statement yoyote kuhusiana tu na issue nzima yeye kuwa warned kuattend Kamba Festival ambayo pia itakuwa inafanyika hivi leo, ambao pia inasubiriwa sana na mashabiki na watakuwa wanangoja performance kutoka kwa Prince Indah ambaye pia hajaweza kusema kama ataperform ama hatafanya performance ya kwake baada tu ya comments ambazo pia anafikiria tu pia mwenyewe ameweza kuziona pale katika social media. Ni issue ambayo pia tutakuwa tunangoja kutoka kwake ama performance kutoka kwake katika Kamba Festival ambayo pia inasubiriwa na watu wengi. Atakuwa tunafuatilia tu issue nzima pia zitakuwa zinatokea kuhusiana na hiyo show ambayo inafanyika hivi leo katika Udaku 254. Achelewi kupatia story ambazo zina trend mitandaoni. Cha kufanya tu na make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
I mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, man, this is it.